Ability to do what we cannot do.
Ana uwezo wote kufanya kila ambacho hatuwezi kufanya.
Hallelujah.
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 Turn to your neighbor.
Hebu geukia jirani yako, mwambie jirani, jirani,
Tell your neighbor, neighbor. Some of you are looking at me. I'm saying your neighbor.
wewe unanishangaa shangaa. Nimesema geukia jirani yako, mwambie jirani,
Say, neighbor, it is my time for my blessing.
ni wakati wangu kwa ile baraka yangu.
If you are not happy with me, please, you can change the seat.
Kama unifurahii mimi, tafadhali unaweza kusonga kitu kingine, ama enda sehemu nyingine.
Did you hear that one?
Ulisikia hiyo?
If you want to disturb me,
Ikiwa unataka kunisumbua,
please, we can change neighbors.
tafadhali unaweza kubadilisha ujirani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay, let's go to the book of 2 Kings chapter number 3.
Twende kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3.
Chapter number 3, verse 16.
Sura ya 3 mstari wa 16.
Can somebody read for us in Swahili?
Mtu atusomee kwa Kiswahili.
2 Kings
Wafalme wa Pili sura ya 3.
chapter number 3, verse 16.
Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 16 inasema, akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki. Mstari wa 17, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtauona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa, nanyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu.
Okay, just there.
Achia tu hapo.
Amen.
And he said,
Naye akasema,
thus said the Lord, make this valley full of ditches. For thus saith the Lord, ye shall not see wind, neither shall ye see rain, yet that valley shall be filled with water, and that you may drink, both you and your cattle and all your beasts. Hallelujah.
haleluya.
I'll ask
Nitauliza
Bishop, Pastor, Apostle Samuel to pray for us.
Askofu Mtume Pastor Samuel atuombee, aombee neno.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
There's a Swahili song that we like singing in Zambia.
Kuna wimbo wa Kiswahili ambao tunapenda kuimba kule Zambia.
I don't know if we sing it correctly or what,
Sijui kama tunauimba sahihi ama sio, lakini watu tunaabudu Mungu kwa huo wimbo.
but we worship God. Hallelujah.
Hallelujah.
We sing a song, say, Ambia Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu shida lako, ambia Yesu ataweza. Ambia Yesu shida lako, ambia Yesu ataweza. Ambia Yesu, ambia,
Yesu, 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 Yesu anaweza.
ambia Yesu, ambia, ambia Yesu shida lako, ambia Yesu ataweza.
Yesu
Ambia Yesu shida lako, ambia Yesu ataweza. Salama yako ni nani? Salama yako ni Yesu. Salama yako ni nani?
salama yako ni Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay, now here is a situation that the children of Israel are being led by a king known as Jeroboam.
Sasa hapa kunayo hali kwamba wana wa Israeli wanaongozwa ama kutawaliwa na mfalme aitwaye Jeroboam.
Jeroboam became a king in the times that Ahab the king of Israel, and also he was also the king of Judah.
Jeroboam alikuwa mfalme katika wakati ambapo Ahabu mfalme wa Israeli na vile vile alikuwa mfalme wa Yuda.
Now, when Joram was ruling,
Wakati Yoramu alikuwa anatawala,
there came a time that other tribes rose against him.
kulifikia wakati ambapo kabila zingine zikainuka dhidi yake,
And these were the people of Moab.
na ni watu wa Moabu.
And Joram said to the king of Israel, he said, the people of Moab have risen against us.
Na Yoramu akasema kwa mfalme wa Israeli, akasema watu wa Moabu wameinuka kinyume nasi,
We cannot fight them alone.
hatuwezi tukawapiga kwa nguvu zetu wenyewe, lakini wewe ni ndugu yetu,
But you are our brothers. We want you to assist us so that as we go and fight this war, we shall win it.
nataka uje utusaidie ili tunapoelekea kuendea na kupigana na wajamaa hawa tuweze kuwashinda.
Hallelujah.
Haleluya.
They entered into an agreement, and they also brought another king.
Wakaingia ndani ya makubaliano, na vile wakaleta mfalme mwingine.
There were three kings because the Moabites were so cunning when it comes to war.
Walikuwa wafalme watatu, kwa sababu wa Moabu walikuwa katili sana wakija kwenye vita.
They were craft people.
Walikuwa watu katili,
They knew how to win battles.
walijua jinsi ya kupigana na kushinda vita.
Whoever fought with them was convinced by them.
Yeyote aliyewahi pigana nao alishindwa nao.
But now they are about to fight
Lakini sasa wapo kinyume tayari kupigana na wana wa Mungu, taifa la Bwana.
the children of God. Are they going to win or not?
Je, wanaenda kushinda ama watashinda?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ujumbe wetu wa leo
Yes, ujumbe wetu wa leo
umeitwa
unaitwa
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I hope I'm speaking the right thing.
Nafikiri nazungumzia kitu sio sahihi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umeitwa mvua itanyesha.
Ujumbe wetu unaitwa mvua itanyesha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mvua itanyesha.
Mvua itanyesha.
Just turn to your neighbor and tell them, mvua itanyesha.
Mgeukie jirani yako mwambie mvua itanyesha.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So,
Kwa hivyo
when the children of Israel are about to fight this battle,
wakati wana Israeli walikuwa wanakaribia kupigana vita hivi,
they want to go and meet the Moabites.
walienda kwa Mungu na kukutana na Moabu.
But as they are going,
Lakini walipokuwa wanaelekea kwenda kwa Mungu,
they consulted each other.
wakashauriana mmoja kwa mwingine,
Which way shall we use?
njia ipi iliyo bora tutakayotumia?
And the king of Israel said,
Na mfalme wa Israeli akasema,
let's go via the wilderness.
wacha twende kwa mwelekeo wa jangwa,
We shall pass through the wilderness.
tutapita jangwani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Just repeat that word.
Jangwani.
Jangwani.
Yes.
Okay. So they passed through the wilderness.
Kwa hivyo wakapita jangwani.
So in the wilderness is a place where there's no water.
Kule jangwani ni mahali ambapo hapana maji.
In the wilderness, you don't expect to have any fruits.
Ndani ya jangwa utarajii kuona matunda ya aina yote.
In the wilderness, it's a place where plants do not grow.
Ndani ya jangwa ni mahali ambapo mimea haiwezi kuota ama kukua.
Amen.
Amen.
So the children of Israel had to go through that way
Kwa hivyo wana wa Israeli walihitajika kupita jangwani kwa siku 7.
for 7 days. Hallelujah.
Hallelujah.
Now, the Bible says the water that they carried
Sasa Biblia inasema maji waliokuwa wamebeba ikaisha njiani.
was finished. The food that they had was finished.
Chakula walichokuwa nacho kikaisha njiani.
Hey, and they are in the wilderness.
Hey. Na wapo katikati ya jangwa.
Where are they going to get the other food?
Wataenda kutoa wapi chakula kingine?
Where are they going to get the water to drink?
Watapata wapi maji mengine?
They also need to feed their animals.
Walihitajika kulisha na wanyama wao, lakini hamna chochote.
But there's nothing. Amen.
Amen.
And they started consulting
Na wakaanza kushauriana wao kwa wao, kati yao.
among themselves. Hallelujah. I need that brother, the musician, the one who was singing.
Hallelujah.
Please come.
Ule kijana muziki aliyekuwa anaimba, tafadhali njoo.
I want that brother.
Namtaka ule kijana.
Just take a rush and come.
Kimbia, kimbia, kimbia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now I want to do it biblically.
Nataka tuifanye kibiblia.
Amen. Get your mic, sir.
Chukua mic yako ndugu yangu.
Amen, amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Okay.
Okay.
Now, listen.
Sikia hii.
Go to your Bible
Tegeukia Biblia yako
and go to verse 17.
na uende kwa mstari wa 17.
For thus saith the Lord, you shall not see wind, neither shall you see rain. Yet that valley shall be filled with water, that you may drink, both you and your cattle and your beasts. Hallelujah.
Amen.
So,
Kwa hivyo
they don't have water, they don't have food.
hawana maji, hawana chakula,
But now they are being told
lakini bado wanaambiwa
that in this place where you are,
mahali hapo walipo,
I want every one of you
nataka kila mmoja wenyu
to start digging.
aanze kulima ama kuchimba.
Hello?
Hello.
Start digging.
Aanze kuchimba.
When you dig, make sure that you dig big ditches.
Unapochimba, akisha mnachimba mashimo makubwa,
And when these ditches are done,
na mashimo yanapokupatikana msiache, endeleeni kuchimba na kulima, endeleeni kulima, lima pale,
don't stop. Keep on digging. Dig here, dig there, dig as many
chimba kwa wingi kama iwezekanavyo, vile mnavyoweza ukachimba.
that you are able to dig. Hallelujah.
Haleluya.
And they said,
Na ukasema
okay, since we have nothing,
ni kweli hatuna chochote.
is there anyone?
Je, kunaye yeyote?
Is there a prophet among us
Je, kunaye nabii yote katikati yetu
who we should consult from?
yule ambaye anaweza kwenda tukapata maelekezo kwake?
And the king of Israel said,
Na mfalme wa Israeli akasema kuna mtu mmoja ama jamaa mmoja, yeye ni nabii wa Mungu.
there is one man. He's a prophet of God. When he prophesies, God hears him.
Anapotoa unabii wake, Mungu humsikiliza.
When he says something, it comes to pass.
Anaposema chochote kinakuja kutokea.
Hey.
Hey.
And he said, who is this?
Akasema nani huyu?
He said, it's Elisha.
Akasema na Elisha.
And Elisha was told to come.
Na Elisha akaitwa.
When Elisha was told to come, he started prophesying.
Elisha alipokuja akaanza kazi yake kutabiri.
Before he started prophesying, he called a musician.
Kabla ya kuanza kutabiri akawaita waimbaji.
Hello.
Halo.
And when he called a musician, he said, musician, play a song so that we invite the Holy Spirit.
Na alipoita waimbaji akaambia waimbaji, imba wimbo ili tukalike Roho Mtakatifu.
And the Holy Spirit will give us the direction.
Na Roho Mtakatifu yeye ndiye atatupa mwongozo.
Hallelujah.
Haleluya.
Musicians are very important in the house of God.
Waimbaji ni watu wa muhimu sana katika nyumbani mwa Bwana.
Musicians, they play a big role in the church of God.
Waimbaji wanafanya sehemu kubwa sana ndani ya kanisa ya Kristo.
Elisha is saying, before I prophesy, I need a song.
Biblia inasema kabla ya kutoa unabii nahitaji wimbo, na ninapoimbia wimbo huu najua Mungu anaenda kunena tu kwetu.
And when I hear this song, I know that God is going to speak to us. Sing a song that you like, my brother.
Imba wimbo moja ndugu yetu, imba wimbo.
Sing a song that you like. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let's sing together in the spirit and imagine you are in that situation, the situation of Elisha, where you have nothing, you have no water, you have no food, but God is saying, remain in this place because your miracle is here.
Tuimbe pamoja naye katika roho. Na hebu fikiria kwamba uko katika ile hali ambayo Elisha alikuwemo, pale ambapo hauna chochote, hauna maji, hauna chakula, lakini Mungu anasema bakieni mahali hapa, kwa maana muujiza wako uko hapa.
Your miracle shall take place.
Muujiza wako utatendeka tu.
What you need to do, you need to start digging.
Unachohitajika kufanya, unahitajika kuanza kulima.
Dig, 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 and you shall see a miracle.
Lima, lima, chimba, chimba tu, na utaona muujiza ukifanyika.
Let your living water flow over my soul.
Yes.
Yes.
Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has troubled all of my mind.
Every situation that has oh my life.
Oh, my cares and burdens unto you I roll. Let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit
Lift up your hands. Lift up your
Inua
come and
hands.
mikono yako juu,
take all the control
Worship him.
tuabudu pamoja na mwimbaji.
in every situation That is trouble of my mind. Oh, my cares and burdens unto you I roll. Spirit,
Oh, hallelujah.
Spirit,
Yes, Lord.
Yeah.
Spirit, Holy Spirit,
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 Spirit, oh, Spirit,
Spirit, Spirit, Holy Spirit,
oh, Spirit,
Spirit, Spirit,
Spirit, oh, Spirit.
Spirit, Spirit, Ita Yesu,
Praise the Lord.
Yesu, Yesu, Yesu,
Yes. Yeah. Yeah.
yeah. Oh, twaita Yesu,
Yes.
Yesu,
Yes.
Yesu, yeah, yeah.
Thank you, thank you, thank you.
Asante, asante, asante.
And the Bible says, when the song was sung, the Holy Spirit descended.
Kama vile nilivyosema, kila Biblia wimbo ulipoimbwa, Roho Mtakatifu akashuka, akashukia Elia.
It was upon Elisha, and Elisha started prophesying.
Na Elisha akaanza kutabiri na akaambia watu,
Then he told the people that dig in this wilderness where there is no water, where there is nothing, just keep on digging.
chimbeni kwenye jangwa ile palipo na maji, pale ambapo hakuna chochote. Mnapoendelea kuchimba
And when they dug the wells, the Bible says they were told that when God answers, even when there's no water, all the ditches shall be filled with water.
na mnaposikiza neno, Biblia inasema waliambiwa Mungu anapojibu, hata kama kuna maji, kila mashimo yatajazwa na maji.
You shall not see the rain.
Hamtaona mvua, hamtasikia upepo, lakini Mungu anaenda kujaza mashimo hayo.
You shall never hear the wind. But God is going to fill the ditches. Ah, praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Listen, they are in the bush where there's no water, where there's nothing, where they cannot run to anywhere.
Sikia, wako kwenye pori, hamuna maji, hamuna chochote, mahali ambapo hawezi kukimbilia popote, lakini wanaambiwa kwamba limeni tu, mnapolima Mungu atajaza mashimo na maji, atajaza mashimo na mvua yake mwenyewe.
But they are being told, just dig. When you dig, God shall fill the ditches. He shall fill the ditches with his own rain. Ah, today I've come to speak to you.
Leo nimekuja kuongea nawe.
It shall rain in your life.
Itanyesha ndani ya maisha yako, itanyesha kwa biashara yako, itanyesha kwa chochote unachokifanya.
It shall rain in your business. It shall rain in whatever you do. It looks so difficult today.
Inawezekana kwa ngumu kwako,
The ditches, they look dry.
mashimo yanaonekana yamekauka, hamna maji kabisa, hakuna chochote, lakini Mungu anasema endelea kuchimba.
There's no water. There's nothing. But God is saying, keep on digging. Hallelujah.
Hallelujah.
Whether there's nothing, whether there's no any sign of water, keep on digging.
Hata kama hakuna chochote, hata kama kuna ishara yote, endelea kuchimba, kwa sababu najua kwamba itaenda kunyesha, mvua inakuja.
Because I know that it shall gonna rain. The rains are coming. Tanzania, I've come to speak to you.
Tanzania nimekuja kuongea nanyi, mvua zinakuja, mvua ya uchumi ulio bora, mvua ya milango iliyofunguliwa.
Rains are coming. Rains of economic are coming. Rains of open doors are coming. Jesus is saying, keep on digging.
Yesu yuko hapa, anasema naendelea kuchimba, naendelea kuchimba, naendelea kuchimba.
Keep on digging. Keep digging. Whether you don't see anything, no any result, keep on digging.
Hata kama huoni mvua, hata kama hakuna mvua, naendelea kuchimba tu.
Ah, tell your neighbor, say neighbor, nitajimba, nitaendelea kuchimba.
Ambie jirani yako, jirani, naendelea kuchimba tu, naendelea kuchimba tu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Praise Jesus.
It shall rain.
Itanyesha, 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 itaenda kunyesha.
It shall rain. It shall rain. It shall rain. It's gonna rain. Hey!
Hey!
I feel the rains.
Naisikia mvua.
The spiritual rains are coming.
Roho ya mvua zinakuja.
I cannot hear the wind.
Siwezi kaona upepo.
I cannot see the sign.
Siwezi nikaona ishara.
There's no thunder.
Hakuna gurumo.
But what I know, it shall rain.
Lakini nachojua itaenda kunyesha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey, do you believe that it's going to rain today?
Hey. Unaamini kwamba inaenda kunyesha leo hii?
Do you believe that it shall rain today?
Je, unaamini itanyesha leo?
Do you believe that it shall rain today?
Je, unaamini inanyesha?
It shall rain in your business.
Itanyesha kwa biashara yako.
It shall rain in your family.
Itanyesha kwa familia yako.
It shall rain in your career.
Itanyesha kwenye masomo yako.
It shall rain, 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 rain in your family.
Itanyesha, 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 itanyesha kwenye familia yako.
Wow!
Kwa nini?
I feel it. I feel it.
Nahisi.
I feel it.
Nahisi.
Mr. Interpreter, are you feeling it?
Yes, I'm feeling it.
Hey, if you're feeling it, you should feel it.
Yeah. Yeah, nahisi hiyo. Nahisi.
Me, I feel it.
Hata mimi nahisi inakuja.
It is coming. The rain is coming.
Mvua inakuja.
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 Rains are coming.
Mvua inakuja.
Rains are coming.
Mvua zinakuja.
I prophesy, let the rain come in your family.
Na
Hey, it shall rain. It shall rain. It shall rain.
itanyesha.
It is the time for the rains to pour.
Ni wakati ya wakati wa mvua imwagike.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now they are in the wilderness.
Wako kwenye jangwa.
And others who never believed, they were just watching.
Na wengine wale ambao hawakuamini walikuwa wanashangaa shangaa.
This Elisha,
Huyu Elisha,
is he speaking the truth?
je, anaongea ukweli?
This Elisha.
Huyu Elisha.
But those who believed, they said, when Elisha speaks, it shall come to pass.
Lakini kweli walisema Elisha akiongea lazima itatendeka.
They said, take the shovels, take the picks, let's dig.
Wakasema chukua majembe, anza kulima.
Whether there are no rains, let's dig, dig, keep on digging, keep on digging.
Hata kama kuna mvua, tuchimbe tu. Tuchimbe tu. Tuchimbe tu, endelee kuchimba. Endelee kuchimba tu.
Pastor, I've come to tell you, keep on digging, keep on digging.
Mchungaji amekuja kuambia, endelea kuchimba. Endelea kuchimba.
Whether they talk, whether they are negative, whether they say you are going nowhere, keep on digging, keep on digging.
Hata wanaongea, hata waongee, hata wakisema uende popote, endelea kuchimba. Endelea kuchimba.
Church, I'm telling you, this church is going to grow.
Kanisa nimekuja kusema hiyo kanisa linaenda kuwa.
This church is going to grow. I'm saying this church is growing.
Nasema kanisa linakuwa.
We are going higher.
Tunaenda juu.
Even if they talk, let them talk.
Tunaenda juu. Hata kama wanaongea, wacha waongee, tunaendelea kuchimba tu.
We'll keep on digging. They will be talking.
Watakuwa wanazungumza, watasema walifunga, wanafanya makelele, wanafanya moja mbili.
They will say, they fast. They make noise. They do this and this. Maybe these people are satanic people.
Na watu hao ni watu wa kipepo.
Don't be discouraged.
Usishushwe moyo, usivunjike moyo.
Don't be discouraged. Keep on digging.
Endelea kuchimba, endelea kuchimba, endelea kuchimba.
Keep on digging. Keep on digging. Your blessing is in this place.
Baraka zako zipo kwenye kanisa hili.
Hey, no more going to Uganda to look for a prophet.
Hey, hakuna kwenda Uganda kutafuta nabii.
No more going to Nigeria to look for a prophet.
Hakuna kwenda Nigeria kutafuta nabii.
No more going to Congo to look for a prophet.
Hakuna kwenda Kongo kutafuta nabii.
Prophets are in this house.
Nabii wako hapa.
Prophets are here.
Nabii wako hapa.
We shall keep on digging.
Tutaendelea kuchimba tu.
Hey, I feel the Holy Ghost.
Hey, ha, nahisi uwepo wa Roho Mtakatifu.
I feel the power.
Nahisi nguvu.
I feel the unction is in this place today.
Nahisi nguvu. Yuko imejaa mahali hapa. Kwa sababu Mungu yupo hapa.
Because God is here. Is bringing the rains that we have not anticipated.
Analeta mvua. Ile ambayo si
But what we know is that the rains are coming.
Nachojua mvua inakuja, hata kama hujaiona, tunajua jambo moja, mvua zinakuja.
Hey, rains are coming.
Mvua zinakuja.
Rains are coming.
Mvua zinakuja.
Rains are coming.
Mvua zinakuja.
No more drought.
Hakuna kiangazi.
No more drought.
Hakuna kiangazi.
No more drought.
Hakuna kiangazi.
Rains are coming in Jesus' name.
Mvua zinakuja katika jina la Yesu.
It's gonna rain. It's gonna rain.
Inakuja.
It's gonna rain.
Itanyesha tu.
It's gonna rain.
Itanyesha.
It's gonna rain.
Itanyesha.
Whether the devil likes it or not, it shall rain.
Hata kama shetani apenda asipende, itanyesha tu.
I don't know about you, but what I know, I feel him.
Sijui kuhusu wewe, lakini nachojua nahisi yuko ndani mwangu, anatumika ndani mwangu, na ananiambia
He's in me. He lives in me. And he's telling me that he shall,
kwamba itanyesha.
in your business, in your marriage, in everything.
Itanyesha. Itanyesha ndani ya ndoa yako, ndani ya kila kitu chako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Come on, come on, say itanyesha.
Hebu sema itanyesha, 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 itanyesha tu.
Itanyesha. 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 Mu maisha yako, mu ndoa yako, mu biashara yako, itanyesha.
Hey. Ha.
Help me, O Lord.
Hey.
I feel the rains.
Na hizi mvua zinakuja, zinakuja,
They are coming. They are coming. I may be alone in that wilderness.
zinakuja katika kule jangwa.
I might be alone in that wilderness where things are difficult.
Inawezekana niko peke yangu kwa hilo jangwa ambapo vitu ni vigumu, ambapo nikiomba nahisi hakuna kitu.
Where when I pray, I feel nothing. Where when I pray, I feel that God is not here.
Hata nikiomba nahisi kwamba Mungu hasikii, lakini anachojua ananiambia, Roho Mtakatifu ananiambia endelea kuchimba, endelea kuchimba, endelea kuchimba, enda mahali ambapo kuweka maji, kwa sababu Mungu anaenda kuleta mvua.
But what I know, they are telling me, the Holy Spirit is telling me, keep on digging, keep on digging, prepare a place where to keep the water, because God is going to bring the rain. Hey, some of you, you have been in that marriage, but nothing is happening.
Hey, baadhi yenu mko kwenye hiyo ndoa, lakini hakuna kinachoendelea.
Today I've come to tell you, itanyesha.
Leo nimekuja kuambia itanyesha.
Some of you, you are in that job, you can't receive any promotion.
Baadhi yenu mko kwenye hiyo kazi, hamwezi kupokea chochote hata kuipa, lazima mpokee.
You can't receive anything. But today I've come to tell you, itanyesha.
Lakini leo nimekuja kuambia itanyesha.
And some of you, you are in that marriage where they beat you every day.
Baadhi yenu mko kwenye hiyo ndoa ambapo mnapigwa kila siku, lakini leo ninasema itanyesha.
But today, I am saying, itanyesha. Oh, some of you, you are in that marriage, you are in that age.
Ho. Baadhi yenu mko kwenye hiyo ndoa, uko katika umri huo, zaidi zaidi kama wanawake.
More especially women. I don't know in Tanzania, but in Zambia, ladies, they say, if you are above 25
Sijui Tanzania, lakini kule Zambia wanawake husema ikiwa uko zaidi ya miaka 25,
and nobody comes to you and says, Susie,
hakuna mwanaume atakuja kusema Susi, halo.
hello, then you should know that your time is gone.
Sasa ujue kwa muda wako umeshapita.
Hey, that is the world language.
Hiyo ni lugha ya dunia, sio katika watu wa Hosanna Church.
Not in Emmanuel Hosanna Church. Our language is different.
Lugha yetu ni tofauti na ya kwao.
Whether things cannot be seen, whether somebody has not come and he said, Susie, hey, we don't care.
Hata kama vitu hawezi kuonekana, hata kama mtu hajaja na kusema Susi, hatujali, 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 kwa sababu unajua itanyesha tu.
We don't care. We don't care. We don't care. We don't care. Because we know itanyesha. Wakati yako imefika. Mungu alisema itanyesha.
Yes, itanyesha.
Mungu alisema mvua itakuja, itanyesha kote tu.
Hey, yes, itanyesha tu, itanyesha. Yes,
Haleluya.
hallelujah, itanyesha, itanyesha, itanyesha tu.
Itanyesha mu maisha yangu, itanyesha. Oh, kwa watoto wangu itanyesha.
Kwa watoto wangu itanyesha, kwa ndoa yangu itanyesha, kanisani kwangu itanyesha, mvua inakuja, itanyesha.
Mundoa yangu itanyesha. Kanisani wangu itanyesha. Mvua imekuja, itanyesha. Hey,
Ehe, Gambo kwa mtu ni mtu tu ambaye sio namo, mvua inapokuja watasimama mahali pamoja hivi, lakini watu ambao wako nomo wanapoona mvua wanaanza kukimbia, wanaanza kukimbia kwa sababu mvua zinakuja.
only somebody who is not normal, when the rain comes, they will stay in the rain. But people who are normal, when the rains come, they will start running. They will start panicking because the rains have come. Hey, if rains are here, I want to see somebody start panicking.
Kama mvua iko hapa, nataka nione mtu mmoja akianza kushangaa, akianza Shangaa akilemu mvua inakuja.
Start panicking. Rains are coming. Rains are coming. Start panicking.
Simama.
Rains are coming.
Rain zinakuja. Rain zinakuja.
Rains, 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 rains. They are here.
Mvua inakuja, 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 inakuja.
They are here. They are here.
Mvua inakuja. Mvua inakuja.
It's raining.
Mvua inakuja.
It's gonna rain.
Mvua inakuja.
It's gonna rain. It's gonna rain.
Itanyesha. Itanyesha.
Hallelujah.
Itanyesha.
It's raining, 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 raining.
Haleluya. Itanyesha. Itanyesha. Mvua, mvua, mvua inanyesha, inanyesha. Mvua, mvua, mvua inanyesha.
Garababa setereba.
Aha. Yapo.
Jete yarababa seta baba.
Rakatorema. Oh yeah.
Ngoseketari yarabohea baba se.
Rapashakato.
Mama harielebe seha yaraba.
Yes.
Yolo setara baba.
Yeah.
Somebody stand up and begin to pray. Oh God.
Mtu mmoja anza kuomba.
Oh God.
Hebu mtu anza kuomba. Hebu anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba.
Orebe seta mama.
Jiunganisha, anza kuomba, anza kuomba.
Besete ndoro yorobo se.
Anza kuomba, anza kuomba.
Oh God.
Anza kuomba, anza kuomba.
Oh God.
Anza kuomba, usikae kimya, anza kuomba.
Jesus.
Anza kuomba.
Help us, oh Lord.
Wewe ni mtakatifu.
Help us, oh Lord.
Wewe ni mwaminifu.
Lord, what we know.
Bwana jua.
Lord, what we know is that it shall rain.
Bwana unachojua ni kwamba itanyesha.
Whether they say evil things about our lives, but what we know, it shall rain.
Mvua inasema ipo inaenda kunyesha. Unachojua itanyesha.
The rains are coming.
Mvua zinakuja.
Rains are coming.
Mvua zinakuja.
Rains are coming.
Mvua zinakuja.
You have been trying for many times, but every time things are not working out.
Mvua inakuja. Mvua. Lakini kila wakati vita vikufanyika, muda umekuja.
The drought has continued. You cannot see children in your life.
Huwezi ukaona watoto.
The drought has continued. You cannot see jobs.
Mwingi umeendelea. Huwezi ukaona kazi.
You cannot see businesses.
Huwezi ukaona biashara.
You cannot see anything.
Huwezi ukaona chochote.
But today is another thing.
Lakini leo ni siku nyingine.
Today, my story is over.
Leo story yangu inakoma.
Your story is over.
Story yako inakoma.
Your story is over.
Story yako inaisha. Kwa sababu muda wako umefika.
Because your time has come. Let the rains rain.
Wacha mvua inyeshe.
Hallelujah.
Hallelujah.
When the rains come, they will not choose.
Mvua inapokuja, hawaamui
They will rain on the thief, on the prostitute, on everybody.
itanyesha wapi ama kwa nini, kwa yote yule, kwa kila kitu.
On everybody. The rains, when they come, they don't choose.
Mvua inapokuja haiamui inanyesha wapi.
Hallelujah.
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 If the rains are not choosing, why should I say, God, here I am.
Mvua kama haziamui kwamba kile chochote, Mungu, mimi niko hapa, ninahitaji mvua yako, nijaze mimi, nijaze mimi, e Mungu.
I need your rains. Fill me. Fill me, oh God. Hallelujah.
Hallelujah.
Can I prophesy today?
Je, ni tabiri ya siku ya leo?
Oh, I am prophesying to somebody. I'm saying your rains are coming.
Natabiri kwa mtu mmoja. Nasema mvua zako zinakuja.
They are coming in your family, in your business, in your career, in whatever you do, the rains are coming.
Mvua zako zinakuja.
Kwa chochote unachokifanya mvua inakuja.
Hallelujah.
Hallelujah.
Whether you like it or not,
Utake wala usipotaka, mvua yako inakuja.
your rains are coming. Whether your enemy says anything bad,
Hata kama adui zako wanasema mabaya,
your rains are coming.
mvua yako inakuja.
Every witch, every demon shall see the rains upon your life, upon your family, upon your work, in whatever you are doing, your rains are here.
Kila mchawi, kila pepo ataona mvua juu ya maisha yako, juu ya nyumba yako, juu ya nyumba yako. Mvua yako iko hapa.
Hallelujah. Tell your neighbor, say they are coming.
Mwambie jirani yako mvua inakuja.
I can hear the thunder. I can hear the thunder. I can hear the wind.
Ninasikia radi, ninasikia upepo, ninasikia kelele.
I can hear the noise. The winds are coming.
Mvua inakuja.
Hey.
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 Here in Tanzania, I was surprised on Wednesday.
Hapa Tanzania nimeshangazwa Jumatano
I didn't see any sound,
sikuona jua,
no any sign.
sikuona wingu,
But I just heard the rains.
na nikaona mvua inashuka, na nikasema, Bwana Mungu, Jumapili nitasema na watu wako na nitawaambia ninaiona mvua, kuna mvua bila wingu, na wingu iwapo na itanyesha.
They came. And I said, God, on Sunday, I will speak to your people and I will tell them that it shall rain. It shall rain. Without a sign or with a sign, it shall rain.
Start preparing. Start preparing.
Anza kujiandaa.
Because it's about to rain.
Inaenda kushuka.
They were there in the bush, digging.
Walikuwa pale jangwani wanachimba.
They never argued with Elisha. They never argued with Elisha.
Hawakuwa kupatana na Elisha.
They said, whatever the prophet has said,
Wakasema achochote, haijalishi nabii amesema, acha tuendelee kuchimba.
let's do it. Let's do it.
Tuendelee kuchimba.
We are just doing it.
Waendelee kuchimba.
We don't know the day that the rains are coming.
Hatujui siku ambao mvua itakuja.
But the prophet has said, let us dig.
Lakini nabii alisema acha tuendelee kuchimba kwa sababu mvua inakuja.
Because the rains are coming. May the rains come.
Acha mvua ije, mvua ishuke.
May the rains come. When they come, they will fill your children.
Na walipokuja ikitakujaza, itajaza mifuko yako, itajaza kila ukifanya.
They will fill your boss. They will fill everything that you do. Let the rains come.
Acha mvua ije.
Hallelujah.
Amen.
Oh, and when that was done,
Oh. Na ilifanyika hivyo.
the following morning,
Asubuhi iliyofuata
they started looking into the ditch.
wakaendelea kuangalia kwenye mandaki.
They saw something. The water was starting.
Maji yalianza kupanda.
Without the rains from heaven,
Bila mbingu, mvua kutoka mbinguni, hapakuwa chochote kutoka mbinguni.
there was nothing from heaven. But water started from the ground.
Lakini maji ilianza kutoka kwenye udongo.
It started coming up, coming up, until it overflowed.
Inaendelea kupanda. Inapanda juu. Panda tena juu. Mpaka ilipofurika.
Today I've come to tell you, you are nothing.
Leo nakuja kukwambia hauna chochote, uko chini, lakini Mungu anasema mvua inakuja, kuinuliwa kunakuja.
You are from down. But God is saying, the rains are coming. Promotion is coming. It's not come from heaven, but it will come here.
Haitoki kwa mbinguni, itatoka hapa.
God will start lifting you.
Mungu ataanza kukuinua, ataendelea kukupandisha, atakuinua tena, atakuinua.
God will be rising you. He will be rising you. You'll be risen. When you are risen, everyone shall see you.
Utakapoinuliwa, kila mtu atakuona, kila mtu atakuona,
Your enemies shall see you. The witches will see you.
na wachawi watakuona. Haleluya.
And the water will start overflowing.
Na maji yakaanza kufurika, itaenda kila kona, itaenda kila kona, na watasema kuna mtu mmoja hapa ambaye alianza chini kabisa na kwenda katika ushujaa.
It will go everywhere. When it goes everywhere, they will say, there's somebody who started from zero to a hero.
Marabash karabosa.
Huh. Hey, maybe this is my last message on earth.
Unajua leo ni kama ujumbe wangu wa mwisho.
On earth.
Acha niseme hapa duniani.
On earth. On earth. Hey, let me offload what God told me to do.
Acha mimi niendelee kila ambacho Mungu aliniambia nikifanye.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And when they were there, the rains, the water started going.
Na walipokuwa mahali hapo, maji ikaanza kwenda.
You know where it went?
Na ilienda wapi?
It went to the camp of the enemy.
Maji yalienda pa kwenye kambi ya adui.
And when the enemy saw it,
Na sasa maadui walipoona yale maji wakasema, hatujaona kitu kama na hiki.
they said, hey, we have never seen like this. Where is this water coming from?
Hii maji imetoka wapi?
But somebody said,
Lakini mtu mmoja akasema,
the kings, the three kings are in the wilderness.
wafalme watatu wako jangwani.
And in that wilderness, there is a prophet.
Na hapo jangwani kuna nabii.
And this prophet, Elisha.
Na huyu nabii Elisha, na Elisha aliomba Mungu wake, na mvua imekuja kwa njia tofauti.
And Elisha has prayed to his God. And the rains have come in a different way. Not from heaven, but from earth.
Haikutoka juu bali ilianzia chini. Maraba. Aha.
Hey!
Hey.
Ho!
Oh.
Yeah, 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 yeah.
Ya.
Hey!
Hey.
And the Bible says, when the water went into the enemy's camp,
Na Biblia inasema na wakati maji yalienda kwenye kambi ya adui, jua
the sun shone on it.
ikachuka juu yake. Aha.
It started shining on it.
Ikaanza kung'ara kwenye maji.
When the enemy looked at the water,
Sasa walipoangalia hiyo maji wakaona damu.
they saw the blood. That is Bible, not me.
Sio Biblia, sio mimi, ni Biblia.
Hey, they saw the blood.
Wakaiona damu.
But where the children of Israel were,
Sasa mali watoto wa Israeli walikuwepo, wakaona maji.
they saw the water.
Karamash.
Hallelujah.
You are preaching.
May God confuse the camp of your enemy.
Mungu achanganye kambi ya maadui zako.
What they see as blood,
Kile walichokiona kama damu, wewe utaiona kama ni maji.
you shall see it as water. What they call death,
Kile ambacho wanaita kifo,
you shall see it as life.
wewe utaona kuwa uzima.
What they call divorce,
Kile wanachoona kuachika, ya kwako utaiona ndoa.
with you it will be marriage. What they call firing,
Kile walichoona kushindwa, kwako itakuwa ni mwanzo.
to you it will be the beginning.
Marabash. Karabash.
Hallelujah.
Amen.
Mvua itanyesha.
Mvua itanyesha.
Leo Tanzania atasikia, ataona mvua.
Ikinyesha.
Hey, hallelujah.
Hey. Amen.
Today is another day.
Leo ni siku nyingine.
What a blessed day.
Ni baraka ya aina gani hii?
Listen, you are married.
Sikiliza. Ndoa yako.
Your husband has already packed your goods.
Sikiliza, mume wako alishakufungia mizigo yako.
And they are saying, go.
Na anasema ondoka.
After church, go.
Baada ya ibada nenda kwenu.
When you go home, start smiling.
Unafika nyumbani,
Start singing the songs of joy.
anza kutabasamu, anza kuimba nyimbo za furaha.
And when your husband looks at you, what is happening today?
Atakapokuangalia mume wako, nini imetokea leo?
Say, mvua imenyesha.
Mwambie mume wangu mvua imenyesha.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you one story.
Acha nikuambie historia moja.
There was one woman.
Palikuwa na mwanamke mmoja.
This woman was married.
Huyu mwanamke alikuwa ameolewa.
One of the days,
Siku moja
the husband went out and slept there for 10 days.
mume wake akaenda nje na akalala huko huko siku 10.
And one day, he decided to go back home.
Siku moja akaamua kurudi nyumbani.
When he reached home,
Alipofika nyumbani akamkuta yule mwanamke.
he found this woman. Hello. And the woman, straight away, she knelt down, loosed his shoes,
Na mwanamke akasimama, akapiga magoti, akafungua viatu vyake,
the socks,
akaondoa socks, akaenda chumbani,
and she went to the bedroom. She brought the slippers.
akaleta ndala, akasema, Baba,
And she said, Daddy, water is ready.
maji iko tayari, uende ukaoge maji.
Go and bath. Hello?
Hello?
The husband looked at her, said, maybe something is wrong with my wife.
Mume akamwangalia, hapa inawezekana kuna jambo haliko sawa hapa.
But let me do what she's telling me to do.
Acha basi nikaoge maji.
Then she went.
Akaenda akaoga maji, huku anapiga msosi sawa sawa, mayai na chips.
The husband was bathing. She was preparing chips mayai. Hallelujah.
Amen.
With mayonnaise.
Na mayonnaise.
And nice, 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 nice sauce.
Yaani akatengeneza na mchuzi mzuri sana.
Hello.
Amen.
She put them on a nice tray.
Akaweka kwenye tray nzuri, kwenye sahani nzuri.
The husband was sitting there.
Mume alikuwa amekaa hapo,
She brought to the husband
akampelekea mume wake vizuri sana.
nicely. And when the husband saw it, he kicked it.
Lakini wakati mume alipoona akapiga teke,
Everything was spilled on the ground.
kila kitu kikamwagika hapo.
The woman never said anything.
Mwanamke hakusema kitu,
She went to the other side.
akaenda upande wa pili,
She got a mopping trolley.
akachukua nini kifagio, akaanza kudeki.
She started cleaning. After cleaning, she knelt down to the husband.
Baada ya kusafisha akapiga tena magoti kwa mume wake, Mheshimiwa mume wangu, kama hiyo chakula kilikuwa kizuri, niko tayari kutengeneza kingine.
Sir, if that food was not okay, I'm ready to prepare another one. Hallelujah. The husband started crying.
Mume akaanza kulia,
And the husband said, your God is a true God.
akasema, Mungu wako ni Mungu wa kweli.
From today, I will start going to a church where you are going.
Kuanzia leo nitaanza kwenda kanisani kwa mahali unapoabudu.
When the rains come, they shall change the stubborn heart of your husband,
Wakati mvua inakuja, itabadilisha moyo mgumu wa mume wako,
stubborn heart of your wife.
moyo mgumu wa mke wako.
Most of the time, we want to condemn women to say that, men, they are not good.
Mara nyingi sana yani wanasema mara nyingi tunahukumu wanawake, wanasema wanawake ni wabaya.
Some of you women, you beat your husbands.
Na kuna wanawake wengine pia wanapiga wanaume.
I'm saying the truth.
Nasema ukweli.
Hallelujah. They will even lock up the husband outside.
Yaani anamfungia nje mwanaume.
Today you are not coming in.
Hautaingia ndani wewe.
Hallelujah.
Amen.
But when the rains have come, everything changes.
Wakati mvua zinaposhuka, kila kitu kinabadilika.
Hallelujah.
Amen.
There was a farmer.
Palikuwa na mkulima mmoja.
And this farmer had a big farm.
Huyu alikuwa na shamba kubwa sana.
One day, he said, today, I'm leaving this country.
Siku moja akasema, leo naondoka kwenye nchi hii, nataka kuuza shamba hili.
I want to sell this farm. And a good customer came.
Yaani mnunuzi mzuri akaja
He bought the farm.
akanunua shamba.
But there was one thing.
Palikuwa na kitu kimoja.
This guy who sold the farm,
Huyu aliyeuza hii shamba
he had an old donkey.
alikuwa na punda mzee sana, punda wa zamani sana.
And he said, I cannot go with it.
Akasema siwezi kuenda na huyu punda.
He went to the ditch.
Akaenda kwenye shimo.
We are talking about the ditch today.
Tukaenda kwenye andaki.
And he went to that ditch,
Kwenye hiyo andaki.
threw the donkey there.
Akamtupa huyo punda humo.
The new farmer
Sasa huyu mwenye shamba mpya hakujua chochote.
never knew anything. When he looked at the ditch, he said to me, I don't want that ditch.
Alipoona hiyo shimo akasema mimi sipendi hii shimo.
He told his workers, please, whenever you sweep, whenever you do get anything dirty,
Akaambia wafanyakazi wake, samahani, yani kama mnafagia ale mtupe uchafu ndani.
make sure that you trash it away into that thing.
Yani mtupe huko kwenye hiyo shimo.
They started throwing the trash there.
Wakaanza kutupa uchafu humo.
And the donkey was there.
Na punda alikuwa ndani.
It was odd,
Ni punda wa zamani sana, lakini alikuwa anaishi.
but it was still living. Whenever they threw the dust on it, it shook itself and stepped on it.
Walipokuwa wanatupa uchafu humo ndani, anajitikisa, anapanda juu ya uchafu.
Ha ha! The following day, they threw something out.
Siku ya pili katupa tena humo ndani.
And when they threw something out, the donkey shook itself and went on top.
Walipotupa uchafu humo, akajitikisa, akapanda tena juu ya uchafu.
The other day, they did the same.
Siku nyingine wakatupa tena, tikisa tena, panda juu ya uchafu.
The donkey shook itself and stepped on it. And on the other day, they did the same.
Hivyo hivyo siku nyingine wakafanya hivyo, akatikisa uchafu,
The donkey shook itself and it eventually found itself outside the ditch.
akatoka nje ya shimo akaingia kwenye shamba.
Let everything that they have said evil about you,
Hata wanaposema maneno mabaya juu yako, tikisha mwili wako, tikisha mwenyewe.
shook yourself, shake yourself. Whether they say bad things, shake yourself.
Wanasema vitu vya tikisha.
Whether they insult you, shake yourself.
Wanapokutukana jitikishe.
Whether your husband beats you, shake yourself.
Mume wako anapokupiga jitikishe mwenyewe.
When you are shaking yourself, you shall find yourself outside free in Jesus' name, because the rains have come.
Jitikishe, utatoka nje kwa jina la Yesu, kwa sababu mvua inakuja.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Sifu Bwana.
The same Elisha, one day he was praying, and the king was not happy with him.
Huyu Elisha siku moja alikuwa anaomba. Mfalme alikuwa hana furaha na yeye.
Then he said, let me pray.
Akasema
He prayed.
anaomba.
And he said, for 3 years, there will be never rains.
Anasema miaka mitatu. Elia akasema miaka mitatu hapatakuwa na mvua.
Hello. And Elisha left.
Na Elia akaondoka.
Where he went, he spent 3 years.
Alipoenda akafanya miaka mitatu.
When he came back, he said, now I'll speak to my God and the rains will come.
Aliporudi akasema sasa nitasema na Mungu wangu, mvua itarudi.
Hallelujah. Now, remember when they were in that bush
Kumbuka walipokuwa katika hiyo pori,
and the enemies have seen the water coming.
sasa maadui waliona maji yanakuja.
When they looked at it, they said, it's the blood.
Walipoangalia wakaona damu.
And they said, you know what has happened?
Na akasema kilichotokea,
These kings have killed each other.
huyu hao wafalme wameuana wenyewe kwa wenyewe.
So let's go there and take the remains.
Acha twende huko na tubebe vitu vyote vilivyobaki.
When they went there, they went there blindly.
Walipofika huko wanaenda pale wakifikiria wakakuta vitu.
Aha!
Aha.
And when the kings looked at them, they said, here are the Moabites.
Sasa wafalme walipoangalia wakasema hawa ni wa Moabu.
We were supposed to follow them, but they have followed us.
Tulikuwa tunatakiwa kuwafuata lakini wanatufuata sisi.
Let's kill them.
Acha tuwaue.
They killed them and they took everything.
Wakaua wote na wakachukua kila kitu.
Your enemy who has been hiding this year shall be seen.
Maadui zako wale ambao walikuwa wamejificha mwaka huu watatokea.
Some of you have been crying, I don't know what is happening.
Kuna watu wanalia, mimi sijui kinachoendelea.
I'm in this marriage, but nothing is happening.
Niko kwenye ndoa, sijui hakuna kinachoendelea.
I don't know what is happening upon my life.
Sijui nini kinachoendelea.
I don't know who did this.
Sijui ni nani amefanya hivi.
But after this,
Baada ya hapa,
your enemy shall reveal themselves.
maadui zako watajifunua wenyewe.
That death that happens in your family, every year somebody dies.
Hiyo siku kilichotokea na familia yako, kila mwaka mtu anakufa.
From today, I decree and declare no more premature death upon your family.
Kuanzia leo natangaza na natangaza, hakuna tena atakayekufa kwenye familia yako.
Hallelujah.
Amen.
Let them cry.
Acha walie
But with you,
kwako.
if somebody dies, it should be your time to say, he has gone to meet with the Lord.
Kama mtu amekufa, unajua wewe mtu akifa utasema, au utalia utasema anaenda kukutana na Bwana.
Hello?
Amen.
Let them cry.
Acha walie wao.
Let them say anything.
Acha waseme wanachotaka kusema.
But as for you, your rains have come.
Na ile kwako mvua yako imekuja.
Hallelujah. Today, as you are going home,
Leo unapoelekea nyumbani kwako,
you go home as a wet person.
utaenda kwako kama mtu aliyeloa.
Aha. Because the rains have been too much.
Kwa sababu mvua imetakuwa nyingi sana.
I want you to stand on your feet.
Nataka usimame kwa miguu yako mahali ulipo.
I want a soft song from the praise team.